Mambo ya kuzingatia ili mtoto uliye mzaa awe na afya bora. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Waswahili husema kuzaa si kazi, kazi kulea mwana. Waswahili husema kuzaa si kazi, kazi kulea mwana. Sasa ili hiyo kazi ya kulea mwana isikukute, ni lazima uvifahamu vitu vichache ambavyo vitakupa msukumo wa kuweza kuruka viunzi ambavyo vitakuwa mwiba katika malezi ya mwanao. Moja, mtoto inatakiwa anyonyeshwe vile mpasavyo kunyonya. Kwa ushauri wa kidaktari, mtoto inatakiwa anyonye si chini ya nusu saa, kwani ndani ya hiyo nusu saa mtoto anakuwa anapata maji na chakula katika mpangilio wa hayo maziwa. Yaani ndani ya maziwa kunakuwa kuna mpangilio wa maji na chakula. Hivyo akinyonya vile inavyotakiwa lazima atapata afya bora. Mbili, mama kabla hajamnyonyesha mtoto lazima ajichunguze hali yake ya usafi. Ni kwa namna gani ataweza kumnyonyesha huyo mtoto kwa hali ambayo yuko nayo muda huo. Hivyo basi usafi wa mwili unahitajika sana ili kuweza kumsapoti mtoto aendelee kukua vema. Tatu, swala la kumcheulisha mtoto ni jambo muhimu sana. Kila wakati akishanyonya ni lazima mtoto achukuliwe na kuwekwa begani. Hiyo ni njema, kwani itamfanya baada ya hapo aweze kupata usingizi mzuri na hata kuwa katika hali ya kukereketwa nao maziwa ambayo atakuwa amenyonya. Nne, usijaribu kumwanzishia chakula mapema kabla mtoto hajafikisha umri wa miezi 6. Japokuwa katika jamii zetu wanasema mtoto analia sana, mtoto anasumbua, labda njaa tumpe chakula. Lakini ukifanya hivyo ni makosa makubwa, kwani unakuwa umefungulia mlango wa magonjwa kwa mtoto, hasa magonjwa ya tumbo. Tano, mama na baba yawapasa kujilinda na magonjwa mbalimbali ambayo yanaweza kumzuru mtoto. Sita, kila mwezi ni muhimu kumpeleka mtoto kliniki ili akachekiwe afya, na hii utaifanya kabla hajafikisha miaka 2. Na akishafikisha miaka 2 ni muhimu kumpeleka mtoto kila baada ya miezi 3 uweze kutambua afya yake. Saba, mtoto ni lazima umlaze ndani ya chandarua wakati wa usiku na mchana. Wakati usiku kuna mbu, pia kuna wakati mchana kunaweza kukaa kuna mbu, nzi, hata wadudu wengine wakaweza kumdhuru huyo mtoto. Kwa hiyo ni muhimu sana kumlinda. Nane, ukiziona dalili zozote mbaya kwa mtoto ni bora kuwahi mapema hospitali kabla tatizo halijakomaa na kuwa kubwa. Kwa mfano, kuwa na joto kali, kutapika na kuharisha kwa muda mrefu kidogo. Tisa, mtoto asiwe na mwingiliano na watu wazima, hasa vifaa ambavyo anavitumia kama vile madishi ya kuogea na vitu vinginevyo, kwani hali ya mwili wake ni bado dhaifu, ni rahisi sana kuambukizwa magonjwa tofauti na mtu mzima. 10, watu wapewe mipaka pale wamtembeleapo mtoto kuja kumsalimia, kumpa zawadi na kuweza kumuona, hasa siku chache toka mtoto kuzaliwa. Ni lazima wazazi muwe makini na walezi, kwani kuna mijitu inapenda kuwabusu watoto mdomoni na wakati mwingine usipomwangalia unaweza kukuta na mlamba kabisa. Sasa hii ni hatari sana kiafya kwa mtoto. 11, usafi kwa mtoto na watu wote wamzungukao ni jambo muhimu sana, nguo na mwili wake. 12, kama mtoto bado ananyonya, mama ni lazima apatiwe chakula bora chenye afya ambacho kina virutubisho vya kutosha ili kiweze kuwa msaada kwa mtoto huyo. 13, chumba mnacholala na kushinda na mtoto ni lazima kiwe na hewa safi ya kutosha. Ina maana pia ni lazima kuzingatia usafi wa hicho chumba pamoja na mashuka, blanketi anaolalia huyo mtoto kiujumla, bila kusahau kuepukana na wadudu wowote wanaoweza kumdhuru mtoto. 14, kumbuka Mtoto naye ni mtu kama watu wengine, hivyo ya kupasa kuongea naye, kumhadisia hadithi pamoja na kufanya naye vitu vingi ili kumkuza katika afya ya akili. Hata kama ajibu, waendelea kumfanyia hivyo, kwani kuna wakati huwa anatabasamu, anacheka kuonyesha yuko pamoja na wewe. 15, na ni muhimu sana kuzingatia hili, usisahau kumwombea mtoto na kumpeleka katika nyumba za ibada. Siku za ibada mpeleke katika ibada, na siku za kawaida ujitahidi kumkumbuka katika maombi yako, kwani kuna majanga mengi sana yanayowakumba watoto wasipopewa msaada wa kiimani kama hii. Kiujumla, afya ya mtoto haiji kwa siku moja na afya ya mtoto haiharibiki kwa siku moja. Kwa hiyo kuna vitu unaweza vifanya wewe ukaona ni sawa tu, kumbe mtoto anaathirika taratibu. Ni bora sana kuitazama afya yake na sio muda wote mtoto kumwachia dada wa kazi ashughulike naye wakati unafanya majukumu mengine. Ni muhimu sana baba na mama kumkumbuka mtoto na sio kumwachia mlezi kwa muda wote. Wakati nyie wazazi mpo,